Na bila shaka mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja hapo ambapo tumeona seneta wa kaunti ya Bomet Christopher Langata akitiwa mbaroni hapo nyumbani kwake katika mtaa wa Embakasi akiwa ameandamana pamoja na wakili wake Nelson Havi. Lakini tunajua kwamba seneta huyo Christopher Langata ni miongoni mwa maseneta watatu ambao usiku wa kuamkia leo wamekuwa na usiku mrefu baada ya kuzingirwa na makachero waliodai kwamba wamepewa masharti makali kuwatia mbaroni watatu hao kuhusiana na kile kinachodaiwa kuwa ni matamshi ya uchochezi na kuchochea vurugu. Lakini kulingana na seneta ama baadhi ya maseneta wakiwemo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, wanasema kwamba wana ufahamu wa kutosha kwamba kutiwa mbaroni ama kuzuiliwa kwa maseneta hao ni vitisho tu ambavyo vinatokana na msimamo dhabiti wa maseneta hao watatu kuhusiana na ule mfumo wa ugavi wa rasilimali za umma. Kumbuka kwa sasa kumekuwa na utata katika bunge la seneti ambapo katika vikao 9 mtawalia maseneta wamekosa kusikizana kuhusiana na ni vipi fedha za kaunti zinastahili kugawa, wakipinga ule mfumo mpya ambao unajadiliwa katika seneti, wakisema kwamba itakuwaje mfumo huu ujadiliwa ambapo takriban kaunti 18 zitakuwa zinapoteza kiasi fulani cha fedha na kufaidi takriban kaunti 29. Kwa hivyo ni swala ambalo limeibua mhemko mkali, misimamo thabiti, misimamo mikali, maseneta wakigawanyika katika bunge la seneti, mtazamaji. Na leo hii kumbuka, alasiri maseneta walikuwa wanatarajiwa kwenda katika kikao maalum kujadili mfumo huo na pengine kupitisha rasmi mwelekeo rasmi, manake kufikia sasa shughuli katika kaunti zote 47 zimelemazwa kwa kiasi kikubwa kufuatia vuta ni kuvute hiyo. Lakini sasa inaonekana kwamba huenda wasijadili swala hilo, manake kwa sasa katika bunge la seneti kwa upande wake kikao maalum cha maseneta kinaendelea. Maseneta hao wamefika katika bunge hilo la seneti wakisema kwamba wanataka kuahirishwa kwa kikao cha leo hadi watatu hao watakapoachiliwa ili waweze kuruhusiwa kuhudhuria kikao maalum cha seneti kujadili mfumo huo ambao umezua utata, mtazamaji. Kwa hivyo unavyoona hapo nilivyokuarifu, hizo ni picha za moja kwa moja. Huyo ni seneta wa kaunti ya Bomet Christopher Langata hapo. Tunaona kwamba yuko pamoja na wenzake lakini ametiwa mbaroni kwa sasa. Tutakuwa tunaona pengine haya yanachukua mkondo upi. Vile vile huyo ni wakili wake Nelson Havi ambaye vile vile ameandamana naye mtazamaji, seneta ambaye ameonekana kuwa na msimamo dhabiti akipinga mfumo huo wa sasa ambao umeibua mvutano katika bunge la seneti, na ni mmoja wale maseneta ambao wanasema kwamba mfumo huo wa sasa haufai kupitishwa, na walikuwa wamesisitiza kwamba hawatakubali pengine mfumo huo kupita katika bunge la seneti leo hii. Na mtazamaji, wanaonekana kwamba wamewasili katika kituo cha polisi hapo, sijui kama ni kituo cha polisi cha Embakasi, lakini hapo ni katika kituo cha polisi. Amezingirwa na makachero. Kumbuka nilivyokuarifu awali ni kwamba maafisa wanasema kwamba wako na masharti ama wameagizwa kumtia mbaroni akiwa pamoja na maseneta wengine wawili. Kunaye pia vile vile seneta wa Kakamega Cleophas Malala, tunaye vile vile seneta wa Samburu ambaye ni Steve Lelegwe. Wote wanazingirwa na masaibu sawia na ya huyu seneta wa Bomet ambaye ni Christopher Langata. Hapo tutakuwa tunaona pengine iwapo atafunguliwa mashtaka basi makosa yake yatakuwa yapi, iwapo ataandikisha taarifa basi ni yapi yatakuwa yanamzingira. Lakini tunavyojua kwa upande ule mwingine vile vile maseneta wanajadili kauli hii, wanajadili swala hili. Wamesisitiza kwamba kikao cha leo kiahirishwe na hakitaendelea iwapo wenzao watakuwa wanazingirwa na vitisho hivi. Na baadhi ya maseneta hapo wamesisitiza kwamba wanafahamu fika kwamba hivi ni vitisho ili wasiweze kuafikiana kuhusiana na swala zima linalozingira mgao wa fedha za kaunti, swala ambalo limelemaza shughuli nyingi katika baadhi ya kaunti na hata kupelekea wafanyikazi kama vile manesi kugoma. Na mtazamaji, bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia kwa kina kuona linachukua mkondo upi, mtazamaji. Lakini tunajua kwamba seneta wa Kakamega Cleophas Malala alikuwa amezungumza awali na runinga ya KTN News akisema kwamba kwa mfano yeye makachero hao walifika kwake mwendo wa saa 9 jana usiku Wakiwa vile vile na hayo masharti kwamba wanamtia mbaroni, lakini yeye akasisitiza kwamba kamwe hatatoka, na kufikia sasa yeye ni mmoja wale ambao hawajafika katika bunge la Seneti. Lakini tunaona Cleophas Lagat, seneta wa Bomet, yeye ni kama aliafikia kutoka tu na ametiwa mbaroni. Kwa sasa yuko katika kituo cha polisi, pengine ameamua liwe liwalo. Tujue ni yapi ambayo yanamzingira mtazamaji. Kwa hivyo kwa sasa moja kwa moja nakurudisha katika bunge la Seneti.